Sababu mwezi huu tarehe 28 tunaiondoa CCM madarakani, na tutaiondoa CCM madarakani ili tujenge nchi itakayojali uhuru wetu sisi wananchi, ili tujenge nchi itakayojali haki za wananchi, ili tujenge nchi itakayojali maendeleo ya wananchi. Kwa miaka mitano tumetawaliwa kwa namna ambayo hatujawahi kutawaliwa namna hii katika miaka yetu yote ya uhuru. Mimi nimetembea nchi hii katika hii miezi miwili, nimetembea kila mahali nchi hii, ni kilio kitupu, ni msiba kila mahali. Jana nilikuwa Chato kwa rais, jana nilikuwa Chato kwa rais. Kuna mahali panaitwa Mganza, ni karibu na Chato. Siku tatu zilizopita wamezika wavuvi 9 waliouawa na TANAPA kwa sababu wamekutwa wakivua samaki ziwani. Na hadi hiyo juzi ukiongeza hao 9 wa juzi, tuna orodha ya watu 62 wavuvi ambao wameuawa Chato peke yake.
62 wilaya Chato peke yake, wavuvi ambao wameuawa na TANAPA na kutupwa majini kwa kosa la kukutwa wakivua samaki katika maeneo ya hifadhi ya kisiwa cha Rubondo. Sasa mie ni mwanasheria, mnafahamu, na mimi sijawahi kuona sheria ya nchi yoyote inayosema kosa la kuvua samaki adhabu yake ni kifo. Lakini mwambao mzima huu wa ziwa Victoria kuanzia Misenyi mpaka hapa Shirati ni kilio kitupu cha wavuvi. Nasema uongo? Nimekwenda mahali panaitwa Nkome, wilaya ya Geita, wanasema, wanaambia mheshimiwa, sisi hapa ni matanga kila wiki. Wavuvi wakikamatwa ziwani wanauawa, wanafungiwa kwenye mawe, wanatupwa majini, tunaokota miili baada ya siku 5 6. Hii ndio Tanzania ya Magufuli. Niambieni, mliwahi kuona mambo ya aina hii lini? Kila ziwa lote hili ukitembea mwamba Tanganyika wote, na nimekwenda huko, wavuvi kilio ni kile kile. Tukikamatwa tunauawa au tunachomewa moto mitumbwi yetu au nyavu zetu, tunapigwa, tunateswa, tunatiwa umaskini. Mnanipata? Hii ndiyo Tanzania ya leo. Ukizungumza habari ya wafanyabiashara, na nyie ni watu wa mpakani, ni kilio kitupu nchi nzima. Nchi nzima wafanyabiashara wamelizwa na TRA, watu wamefilisiwa, watu wamenyang'anywa mali, wafanyabiashara wamekufa kwa presha. Nchi kila mahali, kila ukiuliza hakuna biashara inaendelea, maisha yamekuwa magumu, kilio nchi nzima. Sawa sawa. Ndio maana nasema uchaguzi huu utaamua kama tutapata serikali ya uhuru, ya haki na ya maendeleo ya watu. Hata watumishi wa umma wamepigwa. Hawa maaskari wetu hao wanaotulinda hapa. Sheria ya nchi hii inasema kila mwaka mtumishi wa serikali lazima aongezewe mshahara ili kuendana na uhali wa maisha. Waulize askari hao, miaka mitano, hakuna mfanyakazi wa serikali ameongezewa mshahara wake. Hakuna. Ukiuliza kwa nini mishahara haipandishwi wakati sheria inasema wapandishiwe, rais anasema najenga reli, najenga barabara, najenga maflyover. Nani aliyesema ukijenga barabara au maflyover basi watu wasilipwe haki zao? Nani aliyesema hivyo? Sasa na sio kwa wafanyakazi wa serikali tu, wakulima. Nimekwenda huko.